Nilipata barua mara ya kwanza, nikampatia mwanasheria wangu akawajibu, tukaomba siku ya leo ndo tufike hapa na tukajibiwa. Nafikiri nitaiposti hiyo barua ili kuweka vitu sawa, watu wasije kaona ni kama ni uongo, labda mimi nimelitengeneza. Mimi ni mtu ambaye nimenyoka sana. Lakini jana jioni nadhani katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania alifanya mahojiano akasema hawajaniita, umeelewa? But sisi tumefika. Aluta continua, kwa sababu tunachofanya ni haki na haki huinua taifa. Mimi ni sauti ya wengi, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwenye swala la Mungu hakuna linaloshindikana. Niseme tu.
Wito ni notice au hati ya mashtaka. Kwa hiyo ni rasmi sasa BASATA imemshtaki Nay wa Mitego.
Kosa ni lipi?
Yes. Ameshtakiwa kwa makosa kadhaa. Ameshtakiwa kwa makosa takriban 4. Shtaka lake la kwanza ambalo ameshtakiwa nalo hapa ni kwanza kutoa wimbo bila kuwa na kibali cha BASATA. Na wanasema kinyume na kifungu cha 24, cha 25 cha kanuni za BASATA. Lakini pia hilo ndio shtaka la kwanza. Na shtaka la pili anaambiwa kwamba ametoa maneno ambayo ni ya uchochezi. Specifically labda niseme moja kwa moja ni kipi ambacho wanasema uchochezi. Hilo kosa lake la pili, wanasema katika wimbo wake Nitasema, kuna sehemu anasema kwamba baadhi ya mashairi yake yanahamasisha vitendo vya uchochezi dhidi ya serikali kwa madai kwamba serikali inahusika kufanya vitendo vya utekaji na mauaji ya watu. Kwa hiyo anasema kuna mstari huu ambao unasema serikali wanahusika. Okay, sisi tafsiri yetu ni kwamba hamna sehemu ambayo amesema serikali wanahusika, yeye ameimba kama msanii kwa lugha ambayo yeye anaona inafaa. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya BASATA. BASATA wao ndo wanatafsiri hivi. Kwa hiyo kosa la pili wanasema ametumia maneno, kosa la pili maneno ya uchochezi. Lakini kosa la tatu ambalo wanasema ametoa maneno ya upotoshaji. Na maneno ya upotoshaji ni kama vile aliposema kwamba kuna miradi ambayo imeanzishwa lakini haiendelei. Si ndio hivyo? Kutokana na maeneo ambapo aliyopo, yeye ndo kasema hivyo. Lakini wenyewe tafsiri yao ni kwamba ni kama vile anakashifu kwamba serikali imeshindwa kutekeleza baadhi ya miradi. Hiyo ni tafsiri ya BASATA. Kwa hiyo hichi ninachokisema ni tafsiri ya BASATA, sio tafsiri ya wimbo wa Nay. Hilo ni kosa la tatu. Lakini kosa la nne wanasema ametoa maneno ambayo yanakashifu mataifa mengine. Nadhani watu ambao wamesikiza wimbo watakubaliana na mimi kwamba kuna line ikasema kwamba mwanangu, yani nasema nafikiri nipo Rwanda au si nipo wapi, mwanangu anasema upo Bongo. Kwa hiyo wao wana tafsiri yao ni kwamba amekashifu mataifa mengine, sijui wataleta mgogoro, sijui nao mataifa mengine, hizo ndo tafsiri zao wao. Kwa hiyo hao mashtaka manne ndo ambao ameshtakiwa nayo.
Rais wa kitaa amehutubia. Katika moja ya maneno aliyosema, anasema sasa ni uhakika kutoka nyumbani, ila ni bahati kurudi salama. Yani unapotoka nyumbani yenyewe ni uhakika, ila kurudi ni bahati. Rais wa kitaa amesema atahutubia, lazima kuna hotuba fulani ya matumaini kwa wananchi wake. Kwa hiyo nimeisearch ile Nay wa Mitego ile. Hivi ndivyo walivyotakiwa kuimba waimbaji wa nyimbo za Injili. Na mimi
Kwa hiyo Mbarikiwa alichosema kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili takiwa wahubiri hivi. Wale waimbaji wanaotuvalia tu suruali, wanaotuvalia tu vimini, wanaombea, oh, napokea muujiza wangu kutoka kwa Bwana, napokea mume. Yaani tumacho tuko juu juu kabisa, yani nguo zao tu walizovaa zinachochea zinaa. Ile ndio Injili. Yaani ukiangalia, yani ukimwangalia huyo mwimbaji wa Injili vile alivyovaa tu, utafikiri ametokea kuzimu. Anachochea mtu kuzini, yani anamfanya mwingine atamani kuzini. Hiyo ndio Injili. Injili ni jambo lolote jema ambalo litakuwa na uwezo wa kuokoa ndani yake. Biblia inasema Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Sasa kama Nay amesema maneno, amefanya jambo ambalo lina uwezo wa kumuokoa mtu mle, lina uwezo wa kumletea mtu matumaini ya kupata wokovu. Sasa msitake tuwapongeze, sijui tuwapongeze wachungaji wenu, tuwasifie wachungaji wenu, eti kumpongeza Nay kwa sababu amefanya jambo jema la kutetea ubinadamu na utu wa watu. Mchungaji wewe hatukuelewi. Wewe usipomuelewa akimuelewa Mungu inatosha. Inatosha. Akimuelewa Mungu, sio wewe uliyemuita. Hubiri Injili, hubiri na wewe ili Injili ni nini jamani? Hubirini injili kama hii mnayoifanya hapa. Ahubiri nini? Kuwa na roho mbaya? Awapongeze wanaoua watu? Awasifie? Yaani mtu unamwona binadamu pale anauawa, unaona kabisa hali ya mambo sio nzuri, wewe unaenda kusema kwamba sijui ni utahubiri nini? Kuna mtu hapo anauawa, fanya lile jambo kwanza. Kuna mtu hapo anaumia, muokoe yule, alafu ndo endelea na mengine. Lakini huwezi kusema kama Mlawi, unakimbilia kanisani alafu unamwacha mtu pale ana shida. Unakimbilia kuhubiri injili, waende mbinguni jamani, mbarikiwe. We, wanatekwa huku sasa, watabarikiwa wapi? Wanatekwa sasa. Kwa nini usikemee lile swala pale? Watu wanauawa, utamhubiria nani sasa hiyo injili yako ya kwenda mbinguni ikiwa watu wanaendelea kuuawa hapo, watu wanakufa hapo, utamhubiria nani? Acheni ushetani. Injili ni injili. Injili sio kile ulichokizoea wewe. Injili sio kile unachokipenda wewe. Injili sio kile ulichokalilishwa kanisani kwenu, sio kile ulichokalilishwa na theolojia. Soma maandiko haya. Mungu anatumia chochote, hata kilicho dhaifu, kile ambacho hukielewi kabisa. Kuna wakati alimtumia Balaamu mchawi, alimtumia Balaamu na akasema naye na akawabariki Israeli, akawaambia usiwalaani. Kwa hiyo Mungu ni Mungu. Usipokuwa makini wewe, Mungu ana watu wengi sana, ana uwezo wa kutumia chochote. Mungu ana uwezo wa kutumia hata mtu aliyevaa kimini kabisa, kwenye kinywa chake likatoka neno jema lenye kuokoa na likawa jema kuliko mchungaji wako aliyevaa kanzu ndefu na joo ndefu ambaye anakufundisha kuota ndoto, umsubirie Roho Mtakatifu tu, kalale tu, umsubirie Roho Mtakatifu. Injili sio kichaa. Injili ni jambo lolote jema ambalo litakuwa na uwezo wa kuokoa ndani yake. Biblia inasema injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Sasa kama Ney amesema maneno, amefanya jambo ambalo lina uwezo wa kumwokoa mtu mle, lina uwezo wa kumletea mtu matumaini ya kupata wokovu, lina uwezo wa kulitoa taifa, kwa sababu unajua mashetani wanapoona makelele yako mengi, makelele ziko nyingi, ndo wanakuwa wanaogopa kufanya uovu. Hata wakati wa Yesu waliogopa kumzuru. Biblia inasema kwamba wakaogopa watu, waliogopa kumuua haraka. Alivuta zile siku alizovuta kwa sababu walimuogopa watu. Sasa wachungaji wamenyamaza kimya, wanajali vibali vyao watanyang'anywa, wanajali maslahi yao. Walimu wanafundisha kuota ndoto tu, kuota watu wanauawa, watu wanatekwa, wao wanahubiri, wao wanawaza, wanaendelea kufundisha watu wakaote ndoto. Waliopewa hayo majukumu ni watu wa Mungu, lakini watu wa Mungu wakiwa bize, wote tunyamaze. Injili ni kutenda mapenzi ya Mungu. Injili ni kuwahurumia watu. Sikiliza, haya maneno hakuagizwa sijui mlokole. Haya maneno yameagizwa kwa wote. Hii ndo injili. Nje na hapo unachokifanya ni ushetani. Jifunze mwenyewe kujua, soma Biblia mwenyewe, usikalilishwe. Hii hapa ndo injili, hii hapa ndo injili. Hubirini injili. Utuambiage sasa tuhubiri nini? Tuhubiri kuwa na roho mbaya? Injili ni hii, Isaya 1 na ule mstari wa 17. Biblia inasema hivi: jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Yaani taka, dai hukumu na haki. Yaani ukifanya hivyo wewe ndio unahubiri injili. Hiyo nyingine yoyote ile unayohubiri imetoka kwa shetani. Sijui pokea muujiza wako, pokea baraka yako, imetoka kwa shetani. Imetoka wapi humu? Wapi Yesu ambako alihubiri kwamba sijui pokea baraka zako, sijui pokea magari yako, wapi? Yaani sasa hivi kutenda mema, kufanya jambo jema sio injili. Ila kuhubiria vitu ambavyo haviko kabisa kwenye Biblia ndio injili. Injili sio kuwa na roho mbaya. Injili sio kichaka cha kujifichia wenye roho mbaya. Wenye roho mbaya, waoga ambao wanaishi kwa maslahi yao. Anayetetea haki na ubinadamu na utu hahubiri injili. Wewe, injili anaweza kahubiri mtu yoyote yule. Jambo jema likifanywa na mtu yoyote mpongezeni. Na ubaya ukifanywa na mtu yoyote, hata kama ni mchungaji wako, hata kama ni mwalimu wako amekufundisha kuota ndoto na kukomboa udongo, akifanya jambo baya akikemewa, hiyo ndo injili wewe. Injili sio kile ulichokalilishwa tu na mwalimu wako eti kwa sababu umempenda, kwa sababu umeizoea. Injili sio kile ulichokizoea wewe, kwamba nimezoea nikienda kanisani nasikia hiki, hiyo ndo injili. Hapana, mwingine ni ushetani. Umezoea kusikiliza ushetani na unauita injili.
Injili sio kile ulichokizoea wewe. Injili sio kile unachokipenda wewe. Injili sio matakwa yako. Injili ni injili, hata pale ambapo unaona kabisa haitendi mapenzi yako yenyewe, inabaki kuwa injili iko hivyo. Mungu ni Mungu ambaye wachungaji wote mkinyamaza, haoni shida hata kumtumia Diamond yule yule, haoni shida kumtumia huyo. Na michungaji mpo hapo, na tutampongeza Diamond akifanya vizuri, tutampongeza. Na michungaji mkifanya vibaya, kitu cha kupotosha watu, watu wakalale tu, wakaote ndoto, wajifunze kutafsiri ndoto, wajifunze kukomboa udongo. Kwenye Biblia kitu ambacho hakipo kabisa. Wapi Yesu aliwafundisha wanafunzi wake namna ya kukomboa udongo? Wapi Yesu alifundisha wanafunzi wake namna ya kuota ndoto? Petro, hapa kwa hiyo ukilala utakuwa unaota. Wapi Yesu alifundisha hayo? Ni fundisho ya kishetani kabisa. Namna ya kukomboa udongo, sijui namna ya kumkomboa mzaliwa wako wa kwanza. Wapi Yesu aliwafundisha kina Petro namna ya kuwakomboa wazaliwa wao wa kwanza? Wapi? Fike mahali ushetani uitwe ushetani na injili iitwe injili. Watu wanauawa, wewe unasubiria kwenda kukomboa udongo. Aliyetenda dhambi ni mwanadamu, wewe unaenda kuhangaika kukomboa udongo. Mwenzako anauawa hapo, wewe unaenda kuhangaika kukomboa udongo na kuota ndoto. Mwenzako anauawa hapo, wewe unaenda kuhangaika kutafuta miujiza. Watu wanauawa, watu wanatekwa, wewe unaenda kuhangaika kukomboa udongo. Ushetani uitwe ushetani. Alafu mtu ambaye anakuwa anakemea yale asipongezwe, eti kwa nini hajaokoka? Kwani kuokoka ni nini? Ni kusema nampenda Yesu. Kumpenda Yesu na matendo yako kuwa mabaya. Matendo yako ni mabaya vile vile, ila Yesu nampenda. Kwa sababu katika Yakobo anasema kwamba wewe unaamini, hata mashetani anaamini. Wewe unampenda Yesu, hata mashetani anampenda Yesu. Unaomba na kuamini, hata mashetani ni hivyo hivyo. Kumpenda Yesu ni kuwa na tabia za Yesu. Kumpenda Yesu ni kuwa mwema pale unapofanya chema. Mapenzi ya Mungu, kwa sababu mmelewa na fedha, kwa sababu mmelewa kwa sababu ya kuogopa kupoteza maslahi yenu. Mungu ni Mungu ambaye anatumia chochote. Mungu ni Mungu ambaye anatumia chochote, kama vile Mwimatenzi anavyosema kwamba astahilie hapana kutamka habari. Luka 19:39. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, uwanyamazishe wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Nami nataka nikwambie, Mungu hategemei mtu yoyote. Sisi ndo tunaotegemea Mungu. Wachungaji mkishindwa kufanya, yani yule aliyestahili hatamki habari, hivyo hastahilie hapana ile tezi Bwana uliowaita watu wako. Astahilie hapana kutamka habari. Aliyestahili hasemi chochote, ambaye anajiona yeye aliyepewa jukumu hatamki chochote. Mungu haoni shida kutumia watu kama kina Ney wenye mioyo ya utayari. Mungu ni Mungu aliyemwita Nebukadreza mtumishi wake, ambaye alienda kuwachukua mateka Wayahudi. Sembusi hawa walioko leo ambao wanajali maslahi yao. Mungu ni Mungu wa mema. Mtu yoyote ambaye anafanya jambo jema, hiyo ni injili. Na mtu yoyote ambaye anafanya jambo baya, hiyo ni injili ya shetani. Ukimsifia mtu, yani ukimsifia kama vile ukimsifia rais, huko ndo kuhubiri injili. Ukisifia wabunge, huko ndo kuhubiri injili. Ukisifia wachungaji, huko ndo kuhubiri injili. Ila ukimpongeza Ney kwa sababu kafanya jambo jema la kuhurumia watu, la kuwasemea watu, hiyo sio injili. Hubirini injili. We, injili ni nini? Injili sio ile uliyokalilishwa kanisani kwenu. Injili sio kile kitu ulichokalilishwa kanisani kwenu. Rudi kwenye Biblia hii, soma mwenyewe ujue injili ni nini. Injili ni uwezo uletao wokovu. Injili sio kile ulichoambiwa kwamba ni injili ni kusema Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwa alichosema kwamba waimbaji wa nyimbo za injili takiwa wahubiri hivi. We, wale waimbaji wanaotuvalia tu suruali, wanaotuvalia tu vimini, wanaombea, oh, napokea muujiza wangu kutoka kwa Bwana, napokea mume. Yaani tumacho tuko juu juu kabisa, yaani nguo zao tu walizovaa zinachochea zinaa. Ile ndio injili. Luka 10 mstari wa 30 Biblia inasema hivi: Yesu akamjibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja akashuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo vivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia.
Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza hata siku ya pili. Akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimika zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, kati ya hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye hivyo. Watu wa Mungu, kwa mfano huu tujifunze alichokifanya Nay wa Mitego. Ukiangalia hapa, kuna kuhani alipita, kuna Mlawi alipita. Msamaria sio labda mtu mwenye roho njema. Msamaria ni wale watu ambao kwa Wayahudi walikuwa wanaonekana ni wapagani kabisa. Neema ya wokovu ilikuwa ni kwa Wayahudi tu. Lakini kwa hapa tunaambiwa Msamaria akapita, kuna kuhani alipita, kuna Mlawi alipita. Walawi pia ni watu ambao walikuwa wanahusika, yani hata kwenye kuabudu Walawi walikuwa wanahusika, yani kama kuhani akikosea basi Walawi walikuwa wanasifika kwa kuabudu na kusifu mpaka wingu la Mungu linashuka. Basi yapo kuna Mlawi alipita ambaye ni Myahudi, kuna kuhani alipita ambaye ni Myahudi, lakini wote walipita kando kando, hayatuhusu. Kuhani akapita anaenda kuhubiri Injili, nina haraka, sitakiwi kumsaidia, nina haraka. Akapita Mlawi, nina haraka. Lakini Msamaria alivyofika pale hajaokoka, hajasema Bwana Yesu asifiwe, nampenda Yesu. Hajaokoka. Alivyofika pale akamsaidia. Ni nani aliyekuwa sahihi? Basi jibu utakalojibu, na mimi ni thubutu kukwambia alichokifanya Nay wa Mitego ni bora kuliko hata maaskofu, wachungaji na manabii ni angapi na walimu wenu wote ambao mnasema kwamba sijui ni walimu wa neno la Mungu. Kuokoka ni kuwa na utu na ubinadamu. Tunavyosema kwamba tunaokoka, tunaenda kanisani kurudisha ubinadamu na utu ambao tulipoteza tunavyokuwa tunafanya uovu. Tunavyoenda kanisani tunaenda kujengewa utu, tunaenda kujengewa huruma ya kuwahurumia wengine. Sasa wewe unasema hubiri Injili. Injili ni nini? Injili ni kuwa katili. Injili ni kuwa na roho mbaya. Sikiliza, nitakwenda kusoma tena katika Luka hii.